Sasa wakati wa Hagai kulikuwa na matundu 6 ambayo yaliwatesa watu, na wewe natakiwa uweze kujua hili ili uweze kuyaziba matundu haya. Kitabu cha Hagai ukisoma naongelea habari ya mifuko iliyotoboka toboka. Sasa nakusihi sana uweze kuelewa hili ili na wewe uweze badala ya kulalamika mbona hiki hakijaenda, mbona kile, mbona, kabla ya kuingia kwenye toba kuna matundu 6 lazima yaweze kuzibwa. Unapofunga mwaka unajiuliza, pesa, nguvu na baraka zangu zimekwenda wapi? Kiroho kuna matundu makuu 6 yanayozuia kubeba. Haya mafungo yanazuia kutoboa. Naposema kutoboa kwa Waswahili wa Kenya wao wananielewa, yani kupitiliza. Haya matundu 6 yanakuzuia wewe usitoboe katika maisha. Ni yapi? Moja, tundu la uaminifu. Nimeweka kwenye bracket zaka na sadaka, lakini ni upana wake. Huu ni ufunguo wa kifedha. Unapokula fungu la Mungu unakaribisha kuharibiwa kwa mazao, kwani unajifanya kuwa mlinzi na mmiliki. Malaki 3:11. Baraka hukimbia mahali ambapo Mungu hayupo. Hey, sikiliza vizuri hapo. Au kumilikishwa. Pastor, sijakuelewa. Zaka na sadaka sio hoja ya amri, ni hoja ya kumtambua nani amekupa. Kitabu cha Malaki sura ya 3 hakituambii tutoe zaka ili tubarikiwe. Tunatoa zaka kwa vile tumetambua. Basi pastor, bado sijakupata vizuri. Mheshimu Mungu kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako. Kwa hiyo kutoa zaka na sadaka ni kitendo cha kumheshimu Mungu na kummilikisha. Kwa hiyo kile tunachokiita chetu tumemwambia Mungu ni chako, tunakupa share, maana wewe ni shareholder. Kwa hiyo kama una hili tundu ambalo umeendelea kulishikilia kwenye maisha yako, unakataa kuwa mwaminifu katika habari ya zaka na sadaka, yaani kumwabudu Mungu kwa kummilikisha mali zako, kummilikisha duka lako, umejitangaza wewe kuwa mmiliki. Na kama umejitangaza wewe kuwa mmiliki, wewe kuna saa unasinzia, unalala, na wakati unapolala ndipo adui anapanda magugu. Lakini kama umemilikisha Mungu duka lako, umemilikisha Mungu shamba lako, umemilikisha Mungu biashara yako, umemwambia Mungu hii mali ni ya kwako, mimi ninapolala linda. Nimenyamaza hapo kidogo ili uweze kuingia kwenye akili yako uweze kuelewa. Hilo ni tundu la kwanza. Tundu la pili ni tundu la manunguniko. Waisraeli walizunguka jangwani miaka 40, si kwa sababu njia ilikuwa ndefu, bali kwa sababu ya midomo yao. Manunguniko hutoboa mfuko wa furaha na kuchelewesha ahadi. Kila unaponungunika unarefusha jangwa lako. Ndio sababu hiyo. Waliponungunika wakasema kwa zile siku walizopeleleza basi tunazigeuza kuwa miaka, watapata madhara. Si kwamba Mungu anawaadhibu, ni natural law. Yaani mtoto unapomwambia kwamba usishike waya wa umeme ambao haujafungwa vizuri, akishikwa pale akipigwa shoti hujamlaani, ila umemwambia matokeo. Manunguniko yanakuchelewesha kufikia nchi yako ya ahadi. Acha. Jifunze kushukuru, jifunze kuhesabu baraka kuliko kuhesabu laana. Katika ua kuna miba, lakini hatuongelei miba, tunaongelea ua. Tundu la tatu, tundu la migogoro isiyomalizwa katika ndoa. Hili ni tundu hatari. Biblia inasema wazi, huwezi kuwa na ugomvi na mkeo na mumeo kisha utegemee maombi yajibiwe haraka. Petro wa kwanza 3:7. Ugomvi wa nyumbani ni jamming device ya mawimbi ya maombi yako. Yaani ni kitu ambacho kinaziba pale maombi yako yasiende. Nimeweka hilo neno kwa ajili ya wenzetu wengine ambao wanafuatilia, wamekuwa wakilalamika sana, mchungaji, changanya kidogo kutafsiri ili tuweze kukuelewa unamaanisha nini. Tuna watu kutoka Zimbabwe, kutoka Malawi wanatufuatilia vizuri. Jamming device. Kwa kama kuna kitu kinaziba maombi yako ni migogoro. Sasa mchungaji, tufanyeje? Kwanza niwaambieni, kama kuna ndoa ambayo hakuna kutofautiana, mmoja anaburuzwa. Lakini namaanisha hivi, hapa mimi Hatari. Biblia inasema wazi, huwezi kuwa na ugomvi na mkeo na mumeo kisha utegemee maombi yajibiwe haraka. Petro wa kwanza 3:7. Ugomvi wa nyumbani ni jamming device ya mawimbi ya maombi yako. Yaani ni kitu ambacho kinaziba pale maombi yako yasiende. Nimeweka hilo neno kwa ajili ya wenzetu wengine ambao wanafuatilia, wamekuwa wakilalamika sana, mchungaji, changanya kidogo kutafsiri ili tuweze kukuelewa unamaanisha nini. Tuna watu kutoka Zimbabwe, kutoka Malawi wanatufuatilia vizuri. Jamming device. Kwa kama kuna kitu kinaziba maombi yako ni migogoro. Sasa mchungaji, tufanyeje? Kwanza niwaambieni, kama kuna ndoa ambayo hakuna kutofautiana, mmoja anaburuzwa. Lakini namaanisha hivi, hapa mimi naongelea ugomvi. Kuna vitu mmekoseana vya ukweli kabisa, omba msamaha, mambo yaende, achilia, usibaki nalo. Na wewe unapoomba msamaha, futa, usibaki nacho. Kama mwenzako amekuomba msamaha, achana na hayo mambo, songeni mbele. Kuna baraka iko ndani katika kupatana kwa wanandoa. Unayenifuatilia, ili tundu lizibe leo kwa kumaliza mgogoro na mwenza wako. Tundu la nne, tundu la ahadi hewa. Nadhiri ulizomwahidi Mungu. Mungu ukiniopoa nitakutolea hiki, Mungu ukinifanyia nitafanya hivi, au wanadamu ukazivunja. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe. Mhubiri 5:5. Mungu hawezi kukuamini na kikubwa kama hukutimiza kidogo ulichoahidi. Hili ni tundu lingine linaleta laana kwa watu. Nimesema hivi, nadhiri inakufunga pale ambapo ulichosema umetendewa, lakini we hutendi. Kuna watu wengi sana mmeahidi, Mungu kinitendea hiki nitaunga mkono huduma hii, Mungu kinitendea hiki nitatoa sadaka hii, Mungu kinifanyia hivi nitafanya. Lakini Mungu alipowatendeeni hamkufanya. Hicho ni kizibo kinaziba ili usiweze kusonga mbele. Tundu la tano, tundu la matumizi yasiyo na kiasi. Roho ya matumizi mabaya, kutumia fedha kabla hujazipata au kununua vitu ili kuwafurahisha watu wasiokupenda. Hili ni tundu lizibe. Sikiliza rafiki yangu unanifuatilia, dhibiti matumizi. Kila kitu unachokinunua jiulize, je, nisipokinunua nitakufa? Nisipokinunua napata hasara gani? Anza kujiuliza haya maswali. Wakati mwingine unanunua vitu ukiwa kwenye mhemko. Wakati wa mhemko uwezo wako wa kufikiri na kupambanua unakuwa ni mdogo. Na wale watu wanaojua saikolojia ya masoko wanajua kuhemsha akili za watu kweli kweli. Tupo kwenye promotion kila wakati, hapo kwenye promotion. Kaa na uanze kutafakari. Lakini kuna matumizi ambayo ni kabla ya mapato. Yaani pesa hujaipata umeshaanza kuitumia, mpaka unaipata unalipa madeni. Hiyo ni roho, ikemee. Na ukishaikemea kubali kutembea chini ya utaratibu wa kimungu. Wakati mwingine kuna vitu umenunua ili watu wakusifie, havina faida kwako, ili na mimi wanione nina simu ya macho matatu. Simu ya macho matatu unachemsha unywe supu, inakusaidia kitu gani? Kwa unakuta kwamba kuna vitu ulifanya kwa ajili ya kufurahisha watu. Nataka nikuambie, ukizikwa ile kwanza, kabla hujazikwa wanakula wali ofisini kwako, wanapewa mtu mwingine ile nafasi. Anza kuangalia hiki kitu kina faida kwangu au la. Angalia sana hiyo. Tundu la sita tunaliita ni tundu la muda, time leakage. Kuna muda mwingi unapotea ambao watu wanautumia ule muda, hakuna sababu, yani unapotea bure. Ni kama mimi hapa Tanzania kwetu, niseme hili, Dar es Salaam walipata shida ya maji sana. Najua watu wa wizara wananisikiliza na kufuatilia vizuri kabisa, lakini nawaulizeni watu wa wizara, mna mkataba na Mungu kwamba mvua itakuja lini? Kwanza mazingira tumeharibu. Wakati mwingine hatumlaumu Mungu, ni sisi wenyewe tumeharibu mazingira, tumekata miti. Kwa hiyo kuna siku tutapata shida ya maji. Shida ya maji ikitoka tunafanyaje? Yaani tumejiandaa kwa dharura ya maji. Juzi tumejifunza hapa, maji yamegoma, hata ya dharura hayakutosha. Nikaona tangazo moja la wizara zuri kabisa, wanasema tuwe makini na matumizi ya maji ya visima tunayochukua huko. Tangazo ni zuri la tahadhari, lakini kajiuliza, mimi sijasoma chemistry, nitajuaje haya maji kwamba ni salama au sio salama? Kwa hiyo mchungaji, unamaanisha nini? Kuna leakage ya maji ambayo yanapotea. Ni sana nikiongelea habari ya time leakage. Kwa hiyo unawazaje? Mimi kwa akili yangu ungeniuliza kwenye jiji la Dar es Salaam, miji mingine mtachukua kulingana na mazingira yenu, wizara au si niite shirika lingechimba bwawa Kubwa sana, lijengwe vizuri. Wakati wa mvua ukifika, tuelekeze maji huko, tutengeneze mfumo ambao maji yanaelekezwa huko, yale maji yaende kwenye ile bwawa, alafu tuyatakase, yasafishwe afanye kutumika. Kwa sababu tena maji yanapotea bure wakati wa mvua. Lakini cha pili, tuna mabwawa, tuna mito yenye maji safi kabisa ya kutosha kabisa, tunaweza tukatumia kama reserve. Sasa hiyo nimesema tu by the way, mimi naongelea habari ya muda. Kuna watu wanapoteza muda. Mko ofisini, mtu anakuja na kusalimia ofisini masaa, anakuambia nikuja tupige story. Huna cha kufanya. Wewe huna kitu kinaitwa to do list. Yaani unapofika pale lazima uwe na to do list. Lazima uandike, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya, nitakuwa na devotion, nitakuwa na muda wa kupiga story. Hata kwenye simu kuna muda mwingi unapotea kwenye simu, mazungumzo. I say habari za leo, unaendelea vizuri, uko salama kabisa. Hiyo salama kabisa hiyo, salama kabisa hiyo. Ungeshakuwa I say habari za huko, mnaendeleaje? Salama. Bwana, nina shida ABC. Mimi simuoni mtu kwamba ni mbaya ambaye amenisalimia mara moja akaniambia shida yake. Siwezi kuumia kwamba hata hajaniuliza vizuri. Tuongee tatizo, tufike solution. Time leakage. Kuchati. Mimi mitandao ya kijamii ndio inatusaidia, tunakutana na wewe, tunaongea hapa, tunahubiriana, ni mitandao ya kijamii. Lakini kuna saa mitandao ya kijamii inatumika vibaya. Kuna scroll tu. Unaanza kuangalia leo. Hey, watu walioposti leo, like ziko ngapi? Nini kinachoendelea huko duniani? Kinachoendelea duniani ni umbea ndio unaofuatilia, sio kitu kinachojenga. Kuna maresearch yako huko, unaweza ukayasoma, ukaongeza kitu kipya. Mungu atusaidie sana. Je, mwaka mpya tutaziba matundu gani katika haya? Bila kuziba matundu, hata Mungu akimimina baraka zitapotea. Kuna video yangu moja kapande kamekatwa, na mimi huwa watu wakiposti kuna sana nafuatilia, nasoma comment. Nikakuta mmoja ame comment anasema wachungaji mnatuchanganya. Maana ile video nilisema kwamba usimuombe Mungu vitu, ila muombe Mungu baraka zinazoleta vitu. Kwa kuwa ukimwomba Mungu gari akakupa gari, lakini hajakupa uwezo wa kulipeleka gereji na mafuta, gari utaweka juu ya mawe. Mmoja akasema mnatuchanganya sasa. Mungu amesema tumuombe chochote. Ni kweli, wala sio uongo. Mungu amesema tumuombe chochote. Hata Suleimani alipewa baraka, alipewa kitu kinaitwa ufalme samani. Alipewa kitu kinaitwa ufalme, lakini akajua ufalme bila hekima utapotea. Anza kuchunguza mwaka huu unaoisha, mambo gani ya kufanyia kazi. Suleimani alipata baraka ya ufalme. Aliomba kuziba tundu ambalo lingepoteza ufalme wake, ukosefu wa hekima. Kabla ya kuingia kwenye toba, maana tunakaribia kumaliza kipindi chetu, kuna kitu ambacho natamani uweze kukitazama, kujitathmini kabla ya toba. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni kumbukumbu ambayo waliangalia makosa yao na maelekezo waliopewa. Kabla hujapiga magoti kutubu, lazima tukae chini kujipima kwa uaminifu. Toba sio hisia, ni uhalisia. Narudia tena. Toba sio hisia, ni uhalisia. Maombolezo 3:40 anasema, tujipime njia zetu, tuzichunguze, turudi kwa Bwana. Kwenye gazeti la Review and Herald, Disemba 26 mwaka 1882, mtumishi wa Mungu Ellen White anasema, mwaka mpya unakuja. Je, utafanya nini na mwaka ulioisha? Au ulifanya nini na mwaka ulioisha? Samahani. Rekodi yake imefungwa katika vitabu vya mbinguni. Lakini kuna kazi ya kufanya kwa ajili ya kila mmoja wetu. Chunguza moyo wako kwa makini. Unajua, unapoingia kwenye kutubu, usitubu kwa ujumla tu. Kuna mambo ni kweli huyakumbuki, lakini kuna mambo itakubidi utubu kwa kuyataja. Specific.
Jambo gani unalomwambia Mungu nisamehe? Mungu nisamehe kwa hasira yangu dhidi ya mke wangu tarehe fulani. Sina maana kwamba lazima ukumbuke tarehe, ni mfano tu nimetumia, lakini taja tatizo. Nisamehe kwa kutumia vibaya pesa ya ada. Kuna watu pesa za ada waliziingiza kwenye Bitcoin zikala kwao, hizo cryptocurrency zikala kwao. Tubu. Nisamehe kwa kumsema vibaya kiongozi wangu. Sema hivyo kabisa. Kuna maneno ulisema mabaya juu ya watu, yanakuwinda, yanakuhunt. Tubu. Unajua watu uliowasengenya wote unabeba mabalaa yao kwenye maisha yako. Tubu, usivuke nayo. Huko ndiko kujitathmini kunakoleta uponyaji. Mungu husamehe dhambi zilizoungamwa, sio zilizofichwa kwa maneno matamu. Taja dhambi kwa jina lake. Unajua kuna dhambi ya uzembe ambao watu wengi hawatubu, hawaungami. Makosa ya kutofanya jambo. Yakobo 4:17 anasema, basi yeye ajuaye kutenda mema asiyatende, kwake huyo ni dhambi. Dhambi ya uzembe inajumuisha fursa ulizozipata na ukashindwa au ukaacha kuzitumia. Mara ngapi Roho wa Mungu alikuambia omba, ukasema baadaye na hukuomba kabisa? Tubu. Watu wangapi uliopaswa kuwahubiri na ukanyamaza kimya, hukuwaambia habari njema? Jitathmini we mwenyewe. Onyo kali, usivuke na sanamu za baba zako. Mambo yaliyopita, madhaifu yaliyopita ya kurithi, usivuke nayo. Mungu akusaidie uvuke mwaka huu vizuri, usihame na mizigo. Kitabu cha Luka 5:36 Biblia inasema, akasema mfano kwao, hakuna mtu atiaye kiraka cha nguo mpya katika nguo kuukuu, maana akifanya hivyo huirarua ile mpya, wala kiraka cha ile mpya hakipatani na ile kuukuu. Maana yake ni nini? Tabia zako za kale, uchungu, uongo, wivu, fitina, usengenyaji, pornografia, kiburi ni nguo kuukuu. Ukilazimisha kuingia na tabia hizi mwaka mpya, utachana nguo mpya na kuharibu baraka. Safisha nyumba ya roho yako kabla hujavuka. Tunajiandaa kuomba. Endelea kuomba pale ulipo, pale unaponitazama, endelea kuomba ndani ya moyo wako, endelea kutubu, endelea kutubu. Tunamalizia kipindi chetu sasa. Kanuni ya kufunguliwa, isikilize kwa haraka haraka tunapofika mwisho. Wasamehe ili uvuke. Samehe. Huwezi kuingia mwaka mpya ukiwa umebeba adui wa mwaka unaoisha mgongoni. Atakuwa mzigo mzito sana safari ijayo. Acha. Kusamehe ni kitu muhimu sana. Kuto kusamehe ni kama kunywa sumu ukitegemea adui yako ndiye afe. Ndio Marko 11:25 anasema, nanyi kila msimamapo na kusali sameheni. Kwa nini usamehe? Si kwa sababu alichokifanya ni sahihi, bali kwa sababu wewe unahitaji kuwa huru. Unapofanya maombi haya ya kufunga mwaka, tamka kwa sauti. Hey, nisikilize hapo, tamka kwa sauti. Fuatilia hii. Hii ni mfano tu, lakini tamka kwa sauti. Hebu nifuatilie, unayefuatilia hapo, tamka kwa sauti. Ninamwachilia fulani, mtaje jina lake. Kama unaona mazingira sio mazuri, tamka ndani ya moyo wako. Ninafuta deni lake la kihisia kwangu. Ukitamka haya maneno unaachilia. Usipowaachilia unawapa kibali cha kisheria cha kuendelea kukutesa katika mwaka mpya. Futa deni ili Mungu afute na la kwako. Mungu atusaidie sana. Toba ya binafsi na ya pamoja. Biblia inasema ikiwa watu wangu wakijinyenyekeza, katika kitabu cha Nyakati ya Pili 7:14, Toba ya pamoja ina nguvu ya kuponya nchi na familia. Wakati mwingine tumieni muda huu katika familia kufanya toba ya pamoja, madhabahu ya kifamilia, kufunga mwaka pamoja. Malizeni haya mambo kabisa kwa pamoja. Baba na mama, hamwezi kufunga mwaka na vinyongo mkatarajia baraka. Watoto, hamwezi kumaliza mwaka na vinyongo na wazazi wenu mkapata baraka hapo baadaye. Malizeni, achilia haya mambo. Ikiwezekana muulize mwenzako, kuna jambo ambalo nimekukosea hata silijui, akikutajia omba msamaha, achana na hayo mambo. Piga magoti, mwambie Mungu akusamehe pale ulipo. Danieli alijua namna ya kuomba wakati wa magumu, na mimi ninakusihi sana, jitakase, jioshe kwa kuomba msamaha, kwa kuachilia, kwa kutubu, ili uweze kuanza upya.